Taasisi mbalimbali hasa binafsi, mtahakikisha kwamba mnazingatia weledi kwenye maeneo yenu ili muweze kupambana na watu wajanja wajanja ambao wapo kwenye ofisi nyingi, hasa hizi ofisi za binafsi. Ni vizuri mkazingatia taratibu zote za namna ya kuajiri na namna ya kufukuza kazi, sababu kutokufanya hivyo mtakuja kupata hasara kubwa zaidi. Sababu wakati mwingine watu wanaangalia zaidi compliance au umefuata utaratibu au hujapata, kuliko ni kuangalia uhalisia wa jambo lenyewe. Lakini tumekuwa na changamoto pia ya, si niseme customer care au niseme ni ile spirit ya kuchapa kazi. Tanzania imekuwa ni shida kubwa sana. Maana hata nilikuwa nawaambia mimi ningekuwa na mamlaka leo, ningesema tu mtu yoyote ambaye anaweza akawaajiri watu 10 au 5 nampa kibali cha kuajiri mgeni mmoja. Kwa sababu hiyo ingeweza kuwa motivate watu wengi zaidi kuweza kuleta fursa nyingi nchini na ajira nyingi zaidi katika nchi yetu. Lakini leo kusema tu wanataka kuprotect wazawa alafu wana relax kwa sababu wanajua hawana competition. Maana katika hali ya kawaida ukitaka kuajiri mtu kutoka nje ni gharama kuliko ni kuajiri mtu wa ndani. Kwa sababu unamwajiri mtu utamlipia ndege ya kutoka aliko kuja hapa, utamlipia kibali cha kazi, utamlipia kibali cha ukazi na utampa mshahara mkubwa. Kama kuna Mtanzania huyo huyo anaweza akafanya kazi hizo, sidhani kama kuna mtu mwenda wazimu anaweza akatafuta mtu nje wa gharama kubwa wakati mwenye sifa zile zile yuko hapa nchini. Na tutaka tuwabadilishe Watanzania, lazima tuwa subject kwenye competition. Bila kufanya hivyo wataendelea kubweteka, watafanya siasa, na wakiona kama miaka ya uchaguzi kama hii 19 na 20 ndio maneno yanakuwa mengi kweli, kwa sababu wanajua baadaye mtaenda kuwatafuta huko wapigie kura.